Tukishinda tu kamoja hapa, AFC Leopards, tunakuja number 1.
Hiyo ni Leopards.
So we are unbeatable.
Number 1.
Ona jamaa, but mko kwa title race.
Tuko title race. Tuko title race. What do you mean?
Mmoja wenu amesema hapa mko kwa title race.
Wachana, huyo ni mlevi. Wewe hujui.
Siku zote tunasema kwamba hii ndio siku ambayo tunasema tunaingoja sana sisi mashabiki wa AFC Leopards. Tumetoa ushindi na leo hatufike nyumbani mapema.
Ukiandarate uweke watu wengine kando, wengine utawaleta baadaye. Kama ile mechi ya APS Bomet tulipoteza tu hivyo kwa sababu ya underation. Tulipumzisha watu kwa sababu ya derby.
Madharau hiyo.
Tuliunderrate tukapumzisha watu kwa sababu ya derby. Na derby ndio imefika, tujakula derby, tumeshindwa. So technical bench wajitume, wa step up.
Jina wa Kenya Police bana. Mnaonaje ligi mazee? Manake saizi
Tumekuja kukaza draw lakini imekuwa mbaya jamaa.
mlikuwa mnataka draw.
Tumetaka draw.
Draw
Piga mtani yoyote ambaye hajakutana na AFC Leopards kwa sasa ajiandae kisaikolojia.
Which means
Yaani ajiandae kisaikolojia. Namwambia afande polisi maana yake ndio next patient.
Noma. Naambiwa debi huwa inabeba mengi. Debi inabeba mengi. Kwa hiyo ni changamoto za kuingia uwanjani. Kwa sasa mashabiki wote hawa wa AFC Leopards sawia na Gor Mahia kabla ya pambano ambalo linafanyika katika uwanja huu wa kitaifa wa Nyayo. Kwa hiyo unaweza kuona ni umati mkubwa wa mashabiki ambao wapo wanapiga foleni, wengine wananunua tiketi kwa ajili ya kupata opportunity kuingia dimbani hapo. Ona sasa. Da. Poa poa. See how things are, man. It's all about the game of football. It's a derby day, siku ya derby katika Jamhuri ya Kenya. Yeah, so shabiki mambo ya naweza kuona bana, it's a beehive of activities, watu kuingia, unaona eh? Changamoto kubwa sana, umati mkubwa wa watu, kila mmoja akiwa na hamu ya kuingia uwanjani kushuhudia pambano, na kisha kuna maandalizi ya kipekee, unaona eh? Kuna security check, unaingia unakaguliwa, basi. Safi sana. Poa sana bana. Safi sana.
Goro anachapwa.
Muhimu sana.
Goro limwe.
Tuko hapo.
Endelea, endelea. That's what I want.
Tukishinda tu kamoja hapa, AFC Leopards, tunakuja number 1.
Hiyo ni Leopards.
So we are unbeatable.
Number 1.
Ona jamaa, but mko kwa title race.
Tuko title race. Tuko title race. What do you mean?
Mmoja wenu amesema hapa mko kwa title race.
Wachana, huyo ni mlevi. Wewe hujui.
So according to the log, kuna a game in hand?
Angalia. FC na Gor wamecheza 10-10.
10-10.
Polisi imecheza 10. Polisi zaidi inaongoza na 20, Gor 19.
AFC tuko number 6, tumecheza 10 na 17. Kakamega Homeboyz wamecheza 11 games, Shabana 11, Tusker 12. Wamecheza game mbili kutushinda na moja. Mimi tukishinda tuko hapo Tusker.
Wako na point ngapi Tusker?
Tusker wako na point 18.
Hiyo ni tear gas.
Wameanzisha hizo.
Tear gas manze.
Kwa hivyo tunashinda. Tukishinda hiyo tunaenda. Tuko kwa contention.
So it's possible.
Very possible.
Kuna ile beefing of nini of squad.
Yeah, kuna beefing of squad. Lazima tutatafuta central defense mmoja na striker. Bado kazi ipo.
Sawa sawa.
Lazima tutatafuta. Asante sana.
Bwana, naona uko uwanjani bwana na umeshuhudia game.
Nimeshuhudia.
Imekuwaje mzee?
Haya, pande yangu vile mimi nimeona game, nimekuwa 90 minutes, football ni 90. So Gor Mahia naweza anza kuchangia pande ya Gor Mahia. Gor Mahia tuko na a lot of quality players, tuko na Kibwage, tuko na Sylvester. Hatuwezi sema hatuna madefender, but coach ile pande ya substitute. Ukiona mtu hayuko sharp na hii game najua ni derby, ni game kubwa. So lazima pia ukuwe umejipanga, uko na super sub, vitu kama hizo, uko na super sub umejipanga hivi na vile, si ndio? Nimepatia watu wa AFC Leopards hongera kwao, wameshinda derby 1-0. Last time tulidraw, but hata kama tumeshindwa leo, sisi Gor Mahia sisi wenyewe tutajua vile tuta handle, but technical bench nimewarushia lawama yote. Technical bench wajipange vizuri kwanza. Tuko na lot of quality players, tuko na maplayer wengi sana. So technical bench wa step up.
Hiyo bao la kwanza ilipatikana mapema na ikawa ni mtihani kwa Gor kurudi mchezoni, licha kuwa Leopards ilionekana kudominate the entire game. Labda pengine where they supposed to improve kwa ajili ya kuweka hai matumaini ya kubeba ubingwa tena.
Mahali wanafaa kuimprove sana ni kuna kitu inaitwa underration. Wasi underrate. Kama ni team nimekuja hivi ama vile, weka players wako wenye unajua uko sure nao first 11, alafu sub ingine ingiza baadaye. Ukiunderrate uweke watu wengine kando, wengine utawaleta baadaye. Kama ile mechi ya APS Bomet tulipoteza tu hivyo kwa sababu ya underration. Tulipumzisha watu kwa sababu ya derby.
Madharau hiyo.
Tuliunderrate tukapumzisha watu kwa sababu ya derby. Na derby ndio imefika, tujakula derby, tumeshindwa. So technical bench wajitume, wa step up.
Jina
Jina ni Ashton Owen.
Aston Owen.
Owen.
Asante sana.
Safi.
Thanks a lot. Kwa Kenya Police bana.
Haya.
Mnaonaje ligi mazee? Manake saizi
Tumekuja kukaza draw lakini imekuwa mbaya jamaa.
mlikuwa mnataka draw.
Tumetaka draw.
Draw imagine.
Which means ndio polisi iwe na uhai, sio?
Yeah.
So what next? Manake ligi sasa imekuwa tight. Kakamega Homeboyz, kuna Police, kuna Gor.
Sasa yeye mwenye tunapata tunachinja huo. Hatutambui.
Labda kwa mtazamo wako Polisi, labda pengine uwezo wao mkubwa uko wapi?
Dima.
Ile Zakayo.
Oh, Zakayo mazee is one of the
Yeah, Eric Zakayo Ngava, Mwingi Finest.
Our own Kamba, our own Kamba.
Ya Mkamba mwenye.
Oh, yeye ni Cambodia. Oh, kwa sababu umekuja kumpa support.
Mkamba huyo, Mkamba wetu huyo. Yeah.
Umekuwa game umeona imekuwaje leo hii?
Leo game ya leo imekuwa tamu.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa, asante.
But congrats to AFC.
Asante.
Yeah.
Asante. Kuhusiana na mchezo wa siku ya leo.
Kwanza kwa majina muite Magufuli, mimi ni shabiki kutoka Executive Branch. Kwa hakika leo nimefurahishwa sana na mchezo wa AFC Leopards. Nikikumbuka kwamba mwisho tulishinda uwanja huu tukiwa na coach Aussems na ni kitambo kidogo, lakini nikiangalia mchuano wa leo, coach ameweza kudhibiti mechi kwa kutumia wale wachezaji wazoefu sana. Umdhanie sie alipoanza mechi hakumweka pale Kelly Madada ambaye kwa mara, mara, mara nyingi sana yeye huanza mpira, lakini leo nimeona kwamba amebadilisha mchezo vizuri sana. Kwenye lango Katasi ambaye ni mlinda lango pia alijikamua vilivyo, aliweza kurudisha ile confidence ambayo huwa inampotea wakati mwingi sana. Siku zote tunasema kwamba hii ndio siku ambayo tunasema tunaingoja sana sisi mashabiki wa AFC Leopards. Tumetoa ushindi na leo hatufike nyumbani mapema. Tumefurahia sana sana. Heko coach Ambani, heko chairman Ambani, endelea hivyo hivyo. Hivyo ndivyo tulikuwa tunataka sisi kama mashabiki.
Gor mliwazidi wapi haswa?
Gor pale kwanza mchezaji wao maarufu kwa jina Austin ambaye ndio playmaker wao. Tunaona kwamba pale Ambani aliweza kumdhibiti sana kwa kutumia huyu kiungo wakati ambaye ni Munyendo.
Aliweza kumweka mfukoni sana. So kwa hivyo zile split passes hazikuweza kutoka toka kila wakati, na hivyo basi Gor waliweza kushindwa sana kuweza kupeana zile passes zao za kutuletea shida.
Aha.
Asante.
Asante sana bwana. Jina?
Jina muite Magufuli kutoka Executive Branch AFC Leopards.
Asante.
Game iko fresh. Sisi kama Ingwe tumelima Kogalo FC. That's the results.
Gor ilizidiwa wapi haswa?
Gor kidogo ina attack kiasi, lakini nao AFC wakishika ball ni kusonga hadi kwa box.
Ah.
Kabisa.
Sawa sawa, muhimu sana bwana Mtunguyas. Vipi bwana? Leopards imelemea Gor Mahia wapi haswa?
Nafikiri kocha alikuwa amejipanga kwenye mechi ya leo. Ukiangalia mbinu ambazo alitumia, aliweza kutusakama sana kuanzia mwanzo wa dakika la kwanza hadi mwisho, na tumtakie kila la heri. Pengine tuseme tu heko kwa kocha Ambani Freddy, kazi nzuri ambayo anafanya kutumia wale vijana vizuri.
Na vipi sasa kwa upande wa Leopards? Waboreshe wapi haswa?
Nafikiri kwa sasa wako vyema, wako wamekaa vizuri. Licha ya kwamba hawajapoteza mechi sana, lakini wameweza kutoka sare nyingi, waweza sasa kuanzisha kushinda mechi. Yeah, it's high time waanze kushinda mechi.
Ndio jambo la msingi.
Jambo la msingi.
Gor mapungufu yao?
Hakika pale ni kwenye tactics za coach yule. Manake ningependa kuona Alpha angeweza kuanza ile mechi. Huyu kijana ambaye amemchezesha ubeki ambaye amemchezesha kushoto, bado nisiseme nilimbukeni, lakini hakufaa kwa hii mechi. Ningetamani sana nimuone Siraj kwenye hii mechi. Manake sasa tumepoteza left back, manake tumepoteza mechi mbili mfululizo, ambapo pia ukitazama mechi ambayo tuenda next, tuenda Mbaraki.
Left back.
Kwa hakika Mbaraki haitakuwa nzuri kwetu, haitakuwa nzuri kwetu, tuseme tuambizane kweli.
Wow.
Hivyo basi natumai atarudi kwenye drawing board na ajaribu kutengeneza kikosi, tuone itakuwa ni vipi.
Asante sana, kila la heri.
Nashukuru sana.
Shukrani. Kaka, inakuwaje mzee?
Bro. Safi kabisa.
Ushindi muhimu sana baada ya muda mrefu.
Ni hatari, ni hatari. Hapa ni Lupaso ndugu yangu. Hapa hata aje nani anakufa. Namwambia Owalo, uko wapi waziri Owalo? Wachezaji uliotuletea kumbe wote ni masekete. Uko wapi waziri Owalo?
Yaani makweche wote.
Makucha ya chui yametuangamiza. Uko wapi waziri Owalo? Oi!
Leopards kwa mara ya kwanza sasa inajikakamua kupata matokeo chanya dhidi ya Gor Mahia. Ligi bado iko wazi, naona hata Leopards inapanda juu. Huenda pengine ndio mwaka wa Leopards ama ni kubahatisha na kurupuka kwa kusema hivyo.
Tunawaambia baada ya kumpiga mtani yoyote ambaye hajakutana na AFC Leopards kwa sasa ajiandae kisaikolojia. Yaani ajiandae kisaikolojia. Namwambia afande polisi, maana yake ndio next patient. Ajiandae, aje na nidhamu katika uga huu, nimpige magoli mawili, ama kuja na utovu wa nidhamu atakula magoli 50.
Awali mashabiki mlimlaumu sana kocha Ambani, leo sasa mnamiminia sifa mzee.
Mechi ilikuwa ni kubwa na Ambani ana historia kutofungwa na Gor Mahia. Yaani vile kama mchezaji na kama kocha. Na amezidi kuendeleza mwendelezo huo mkuu, na tunazidi kusema sisi kama mashabiki wa AFC Leopards tu support ofisi, tu support na benchi kuu. Leo umeona wachezaji wetu wamecheza mpira mkubwa sana. Gor Mahia walipotea kupotea. Umeona leo
Polisi wanyonge bana. Anasema polisi wanyonge.
wamefunzwa adabu.
Katika kanda hii ya Afrika Mashariki, the SportPesa League inakuletea Mashemeji Derby ndani ya Nyayo Stadium kwa hisani ya wafadhili wakuu wa